Uchambuzi huu hutakiwi kuukosa kabisa kwa sababu una kila hadhi ya kuitwa uchambuzi wa tamthilia ya ndoa. E bwana, moja kati ya mambo mazuri kabisa yaliyoweza kutokea ni kuhusiana na mpango ambao Pascal ameupanga na Kiduchu kuhakikisha kwamba wanamfukuza Tatu kwenye hii nyumba ili wao waweze kufanya mambo yao kwa uhuru. Sasa wengi hawakugundua ni kipi ambacho kimemfanya Mr. Pascal hasa aweze kumfukuza Tatu. Nafikiri kwamba wengi tuliweza kuona sababu ambayo ilionekana kuwa ndo sababu kubwa ambayo imemfanya Pascal amfukuze Tatu kwenye nyumba ni kwamba Tatu aliweza kuingilia mazungumzo yake yeye pamoja na sekretari wake pindi ambapo alikuwa akimwelekeza masuala kadha wa kadha. Sasa subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, halafu twende nikujuze sababu muhimu ama sababu kuu ambayo imemfanya Pascal atake kumfukuza Tatu. Ni kwamba sio kwamba Mr. Pascal alitaka kumfukuza Tatu eti kisa tu amefanya kumsumbua kwenye kazi yake ama ameingilia mipango yake pindi ambapo alikuwa akimwelekeza mfanyakazi wake ama sekretari wake. Hapana, hiyo imekuwa kama sababu tu ambayo ameitumia Pascal kuweza kumfukuza Tatu, lakini sababu kubwa ni kwamba hataki kumuona humu ndani kwa sababu anamzibia riziki, yani kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya na Kiduchu kama Tatu yuko ndani. Lakini pia naona ni ujinga tu wa Mr. Pascal. Kwa nini asifanye mambo yake hata kama Tatu atakuwepo humu ndani? Kwa nini ajifiche fiche? Hii inaonyesha kabisa kwamba Mr. Pascal hajiamini, kwa sababu sidhani kama unampenda mtu halafu uanze kuficha ficha ama unaogopa kwamba kuna mtu ambaye anaishi humu ndani. Why? Nyumba ni ya kwako, kwa nini uogope? So nafikiri kwamba hilo ndo kosa ambalo Mr. Pascal analifanya na anatakiwa kulitatua, kwa sababu tumeweza kuona tayari pia mama yake Bikauye mwenyewe amerudi. So nafikiri kwamba pia mpango wa kumfukuza Tatu utakwenda kufeli, kwa sababu Mr. Pascal anamheshimu sana mama yake, hawezi kupinga kile kitu anachoelekezwa na mama yake. Sasa nafikiri kwamba ujio wa mama yake na Pascal, yani Bikauye, utakuwa ni sehemu mojawapo ya kuvunja mipango ya Pascal pamoja na Kiduchu kuhakikisha kwamba wanamfukuza Tatu humu ndani ili wao waweze kufanya mambo yao kwa uhuru. Ya kitu kama hicho hapo. Sasa ni kipi ambacho unamshauri Mr. Pascal aweze kufanya, kwa sababu kama ataendelea kuwa muoga hivi hivi kwenye nyumba yake kwa kuhofia kwamba mama yake anaweza akamlaani labda kwa sababu amekiuka kile ambacho mama yake anahitaji. Mama yake anahitaji Mr. Pascal aweze kumuoa Tatu, lakini Mr. Pascal hamuhitaji Tatu. Sasa ni kwa nini anaficha? Kwa nini asiongee kwamba mama bwana mimi simpendi Tatu, mimi ninampenda Kiduchu? Kwa nini asiongee ukweli? Huenda hata mama yake akamuelewa, kwa sababu anaweza akafikiria labda mama yake anamtaka Tatu tu, maybe huenda anahitaji Tatu kwa ajili ya kupata wajukuu, na kama atatambua kwamba Mr. Pascal anampenda Kiduchu, maybe anaweza akawapa ruhusa ya kuweza kuoana ama kufunga ndoa, kwa sababu anachokitaka kwa sasa ni kuona Mr. Pascal anawarithi ama Mr. Pascal anapata watoto. Sasa kitu ambacho anakihofia zaidi Mr. Pascal ni kwamba anaogopa kumwambia mama yake ya kwamba anampenda Kiduchu, huenda labda atakataa na ataanza kuleta masuala ya kumfukuza Kiduchu humu ndani. Sasa asijue kwamba mama yake hatambui kwamba Kiduchu ana mahusiano ama anampenda Mr. Pascal. Kama angetambua hiki kitu, nafikiri kwamba mama yake Bikauye angeruhusu Mr. Pascal aweze kudeti ama aweze kumuoa Kiduchu, kwa sababu anachojali zaidi ni kumuona Mr. Pascal yuko kwenye ndoa tena na kupata watoto. Hicho ndo kitu ambacho anakihitaji mama yake. So nafikiri kwamba kama atakuja kugundua kwamba Mr. Pascal anampenda Kiduchu, sidhani kama itatokea yeye aweze kuweka kizuizi kama hicho hapo. So nafikiri kwamba hofu za Mr. Pascal ni hofu za bure tu. Alichotakiwa kufanya hapo ni kumwambia ukweli mama yake ya kwamba anampenda Kiduchu na anataka amuoe Kiduchu. Lakini at this time inavyosemekana ni kwamba haya masuala ya ndoa hayawezi kukamilika kwa sababu kuna kesi ambayo Lydia tayari ameshaiwasilisha mahakamani. Ili mambo yaweze kuenda sawa, inabidi kesi hiyo hapo iweze kuisha. After that maybe Mr. Pascal will be able to marry someone else ambaye ni Kiduchu, but at this time tunaona kabisa kwamba kuna mambo ambayo yanakwamisha mipango ya Mr. Pascal kuweza kuingia kwenye ndoa. Tukiachana na hilo swala la talaka lililowasilishwa na Lydia mahakamani, kuna jambo lingine ambalo linaendelea kwa wakati huu, ni huyu binti ambaye wanamuita Tatu. Tatu ameonekana kuwa kikwazo sana cha mipango ya Mr. Pascal kuweza kumuoa Kiduchu, lakini sidhani kama hiki kitu kinaweza kikawa ni kikwazo kikubwa zaidi, ila ni uoga tu wa Mr. Pascal, anashindwa kuliweka wazi hili swala mbele ya hadhara, yani mbele ya mama yake mzazi Bikauye pamoja na Tatu mwenyewe. Nafikiri kwamba kama Mr. Pascal atamweka wazi Tatu ya kwamba ana mwanamke mwingine na huyo mwanamke sio mtu baki, ni mtu wa humu humu ndani, lazima Tatu atakata tamaa. Lakini at this time nafikiri kwamba kuna kitu ambacho unaweza ukafikiria kumhusu Tatu. Tatu bwana yuko na real love kwa Mr. Pascal. Nafikiri kwamba Tatu anampenda sana Mr. Pascal, na ukijaribu kuangalia Tatu na Kiduchu, ukijaribu kulinganisha viwango vya mapenzi Mapenzi yao kwa Mr. Pasali. Nafikiri kwamba Tatu anampenda zaidi Mr. Pasali kuliko jinsi ambavyo Kiduchu anampenda zaidi Mr. Pasali, kwa sababu amekuwa akionyesha wivu, amekuwa akionyesha hasira pindi ambapo Mr. Pasali anakuwa na mwanamke mwingine, jambo ambalo linanifanya niamini kabisa kwamba huenda Tatu akawa anampenda zaidi Mr. Pasali kuliko Kiduchu. Lakini hapana, kuna jibu ambalo nimelipata kupitia comment za watu mbalimbali, wamesema kwamba hiki kitu hakiwezekani kwa sababu Tatu yuko after money na ndio kitu kinachomfanya azidi kung'ang'ania kuishi humu ndani, kitu ambacho kinamsababisha aweze kubaki humu ndani na kumng'ang'ania Mr. Pasali. Yes, hiyo nimeipenda na nimekubaliana kabisa, huenda nikawa siko sahihi kwamba Mr. Pasali anapendwa zaidi na Tatu kutokana na kwamba amekuwa akionyesha wivu. Jamani, kuona wivu kwa mwanaume mwenzako ama kumuonea wivu mwanaume mwenzako haimaanishi kwamba unampenda sana. Maybe unaweza ukapenda vitu vingine zaidi kutoka kwake ambavyo utamani kuona vinashewa na mtu mwingine. So nafikiri kwamba naweza nikaungana na huyo jamaa aliyesema kwamba Tatu anaonekana kumpenda zaidi Mr. Pasali kwa sababu anajali zaidi mali, yani hataki hizi mali za Mr. Pasali ziweze kwenda kwa mtu mwingine. Kifupi ni kwamba amesema kwamba huenda Tatu ana maisha magumu huko nyumbani kwao na ndio kitu ambacho kinamfanya ang'ang'anie zaidi, japokuwa hata Mr. Pasali ameonekana kutaka kumfukuza humu ndani, lakini bado mipango yake itashindwa kwa sababu tayari mama yake amefika humu ndani, na kitu cha pekee, solution ya pekee ambayo naona inaweza ikamweka huru Mr. Pasali ni kumwambia mama yake ya kwamba yeye pamoja na Kiduchu wako kwenye mahusiano, hivyo hataki mazoea na mwanamke mwingine. Nafikiri kwamba mama atamuelewa Mr. Pasali na atapermit hilo swala la Mr. Pasali kuweza kumuoa Kiduchu. And what is your thought now? Ni kipi ambacho unafikiria kuhusu mwelekeo wa tamthilia hii hapa? Wewe unaipa asilimia ngapi? Unaita nyota ngapi? Ama unaipa nyota ngapi? Kwa sababu moja kati ya episode safi kabisa za hii tamthilia ya Ndoa, nafikiri kwamba hii hapa ilikuwa ni moja kati ya best episode na nimeipatia nyota 5 kutokana na jinsi ambavyo nimeona ubora wake pamoja na uzuri wake umekuwa umenivutia kuliko episode zote ambazo zilipita nyuma. Vitu vya pekee ambavyo vimenifanya nivutiwe zaidi ni kuhusiana na namna ambavyo Mr. Pasali amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba anakuwa na uhuru na Kiduchu kwenye hii nyumba, lakini at the same time tayari mpango wake utakwenda kuharibika episode inayofuata, kwa sababu mama yake amefika, lazima atazuia swala zima la Mr. Pasali kuweza kumfukuza Tatu kwenye hii nyumba. Sasa episode ya 132 to 133 nafikiri tutakwenda kupata majibu ya yale tunayo tamani kuyaona. Nafikiri hii siri haitakuwa siri tena, kwa sababu mambo kama haya hapa hayawezi kufichwa, na kama ataendelea kuficha Mr. Pasali, mahusiano yake yatakuwa kwenye hatari, kwa sababu hataweza kumfaidi ama hataweza kumfurahisha kwa kitu chochote kile Kiduchu. At the end of the day watakuja kuishia pabaya, maybe kuachana kabisa, kwa sababu ya woga wa Mr. Pasali, anaogopa kumwambia mama yake kwamba yuko kwenye mahusiano na Kiduchu.